Amebarikiwa kuliko wanawake wote, ikaishia hapo. Lakini Biblia inasema kushindana kwetu sio kwa damu na nyama, na falme tunashindana nazo. Kwa hiyo falme za mamlaka zinafaa watu wenye nguvu, wenye mamlaka, watu wa kuteka ulimwengu wa roho. Kwa maana tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata leo ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Wewe uwe mwenye nguvu kwa jina la Yesu. Sharakapashete yakapashata. Naziambia falme zilizoko gizani, walioko wakuu wa mamlaka, mimi niko mkuu zaidi kuliko wao. Wewe uko mkuu kuliko zaidi yao. Wewe ni mkuu kuliko magonjwa ulio nayo. Haleluya! Umemfanya Mungu wako amekuwa mdogo. Mungu wako ni mkubwa juu ya matatizo yote ulio nayo. Ni wewe kumwamini. Anasema mkiwa na imani hata kama chembe haradali, mtaiambia milima ing'oke. Milima gani? Milima ya magonjwa. Haleluya! Milima ya matatizo. Sasa hebu tuende kule kwa ili kwamba vibwengo vikija hapa, watu waliopindana watanyoshwa, watu waliokaa hivi watanyoshwa, kwa sababu tunatengeneza viongozi. Haleluya! Kwa hiyo huyu anasema kisha wana wa Israeli wakasafiri kutoka wapi? Tunasoma Hesabu 22 mstari kuanzia wa kwanza. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, kati ya mstari wa pili kwa sauti soma 1 2 3.